Amen. Tunakwenda kuangalia sehemu nyingine ya somo letu la Sabato kwamba mafundisho haya yote ilikuwa ni kazi ya shetani, hayakuwa ni mafundisho ya neno la Mungu. Kazi kubwa ya shetani ni kuwateka watu wasiokuwa na elimu ya ufalme kamili wa neno la Mungu kupitia mafundisho matakatifu ya neno, na maanisha hisia zao na mawazo yao anayageuza yanafanana kwamba ni neno la Mungu. Ndani ya nafasi zao, ndani ya nafsi zao wanaamini nafsini mwao na wamepotea katika hisia na mawazo hayo, na wanaanza kupoteza na wengine. Ndio maana ukisoma Biblia ile Wakorinto 11 ile 13 kwamba neno la Mungu nasema kwamba shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Si ajabu kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe watumishi wa nini? Wa kweli. Maana yake uweze kujifunza na kuelewa kwamba kazi ya shetani kwamba mafundisho hayo yote ni kazi ya shetani kuwateka watu wasiokuwa na elimu ya ufalme kamili wa neno la Mungu. Ndio maana sasa ni virahisi kuiamini ile elimu yenye uongo kama una elimu ya kweli ya kuweza kubainisha huu ni uongo na huu ni ukweli. Sasa ni virahisi kutekwa na hizi elimu. Hebu ngoja tusome katika kile kitabu cha Wakolosai 2:18. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala akishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Sasa unaweza kuona hapa kwamba mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa mapokeo, kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure. Kumbe mtu anaweza kawa ananyenyekea kwenye mapokeo ya elimu yake mwenyewe, wala sio Mungu. Neno la Mungu linasema hakishiki kichwa. Kichwa anavyozungumza kinamaanisha utawala. Kichwa inamaanisha ufalme. Kichwa inamaanisha uongozi. Sasa mtu anaponyenyekea kwa mapenzi yake au nafsi yake mwenyewe, maelimu wakuta ameyazoazoa huko, maana yake kwamba anakuletea pale mnakuwa mnaabudu kiumbe, sio Mungu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Wagalatia 1 ile mstari wa 6 mpaka wa 9. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe. Maana tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Unaweza kuona na staajabu kwa kuwa mmemwacha Mungu upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya namna nyingine. Kazi ya shetani ni kuandaa elimu, kuandaa mafundisho, alafu anayafananisha yanakuwa kama yana ukweli. Kuna elimu zimejaa uongo ambazo tayari watu wamemwacha Mungu, lakini wao wanajua wako sahihi. Tayari Mungu hayumo kwenye ile elimu, lakini wao wanajua wako sahihi. Ndio maana utaweza kusoma hapa kwenye Galatia, mmemwacha Mungu na kugeukia injili ya namna nyingine. Sasa kuna elimu ambazo zina sura kabisa Ya Mungu, lakini zina uongo. Anayesujudiwa, anayeimbiwa, anayetolewa sadaka sio Mungu, bali ni shetani. Kazi ya shetani, anatumia neno lile lile kuipotosha kweli. Sasa elimu hii iliyoingia kuanzia karne ya tatu ni adui, ni shetani, kwa lengo la kulipotosha kanisa la Mungu, wauamini uongo kuliko kuuamini kweli. Na neno la Mungu linasema, Roho anena waziwazi, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa ujifunze uweze kuelewa, kuna elimu ya shetani, kuna elimu ya Mungu. Utaijuaje elimu ya shetani na elimu ya Mungu? Kwa habari leo tutazungumzia tu kwa habari ya Sabato. Sasa utaweza kujua. Sasa kipengele kinachokuja tunakwenda kuangalia kwa habari sasa ya Sabato. Takuwa natoa majibu, tunaangalia je, kweli huku ilikonenwa na huku inavyosema, tunalinganisha. Acha Biblia izungumze yenyewe, acha iseme Biblia yenyewe. Watu wanasema kwamba ufunuo, hakuna ufunuo nje ya neno la Mungu. Kuna ufunuo umefanana na kweli. Kazi ya shetani, anapiga kopi neno la Mungu lifanane na ukweli. Ndio maana anaitwa malaika wa nuru, hujigeuza na kuwa malaika wa nuru, afanane kabisa na kweli. Sasa utaweza kuelewa uongo wa shetani aliyofanikisha kuingiza mafundisho, akaukamata ulimwengu, akateka ulimwengu, leo wako chini ya mamlaka yake. Sasa utaweza kuelewa vizuri kabisa. Mimi ni mwalimu, Mungu amenithibitisha, mbingu zimenithibitisha. Kwa hiyo wewe fuatilia, utaweza kufunguliwa. Nachokuambia ni kweli. Leo unakwenda kuwa huru kabisa kwenye moyo wako kwa habari ya Sabato. Somo hili linakwenda kufungua siku ya Sabato ni lini, utaweza kujua ni lini. Kuna wengine wanasema ni Jumamosi, wengine Jumapili, wengine Jumaa. Kwa utaweza kuelewa ni lini. Mungu akubariki na amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Amen. Tuko Arusha kwa Morombo, pia tuko pale Dar es Salaam Kinyerezi, kuna kituo kinaitwa Kifuru. Kama unaelekea Mbezi, ukiwa unatokea pale Kinyerezi unaelekea Mbezi, basi unashuka, kuna kituo kinaitwa Kifuru. Lakini pia kama unatoka Mbezi unaelekea Kinyerezi, unashuka, kuna kituo kinaitwa Kifuru. Huduma inaitwa Saa Kujua Ukweli imekuja. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.